Nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama. Hakuna mtu ambaye amepata majeraha serious, majeraha ni madogo madogo ambayo kama kwenye mpira kuna kugongana. Kwa hiyo majeraha kama hayo lazima yatokee. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu kwamba watoto wamerudi salama, na kikubwa ni kwamba tumeweza kuja kucheza ugenini nyumbani kwa African Lyon, tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kile ambacho tumekipata ni tunamshukuru Mungu tumepata pointi moja ambayo inatupa nguvu kujiandaa na mechi yetu nyingine inakuja dhidi ya Pani Ijumaa inakuja. Kwa hiyo kama mwalimu kuna mistakes ambazo ameziona pia naenda kuzifanyia kazi. Technically nione kabisa kwenye mechi inayokuja tunafanyaje. Ya aliyekula kala doesn't matter amekula mihogo amekula kitu gani. Kwa hiyo kupata pointi moja ni kitu kwetu, kuna kitu tumekiongeza kwenye akaunti yetu. Tulikuwa na pointi 22, so far tuna pointi 23. Ukiangalia tuna mechi nyingine hapa hapa Dar es Salaam kabla ya kurudi nyumbani kwetu Kyela kwenda kumalizia mechi zetu mbili. Kwa hiyo niseme kabisa kama mwalimu kwamba kile ambacho nakipata sina budi kukitumia. Kuna siku wachezaji wanaamka vizuri, kuna siku wanaamka vibaya. Target ilikuwa ni kuchukua pointi 3, lakini washindani wetu nao pia ni lazima tuwape heshima kwamba ni timu imepambana, wameweza walikuwa na shida na hizi pointi 3 kutokana na position waliopo, lakini yote kwa yote mechi imeisha kwa staili hiyo, basi hatuna budi kurudi nyumbani na kujipanga kwa vitu vingine. Tunacheza na Pan Africa hapa hapa nyumbani, hapa hapa kwenye uwanja wa Uhuru na siku ya Ijumaa, na mimi Wanakyela niwaambie kabisa kwamba tunajua wanachohitaji, wanahitaji timu yao ishinde, wanahitaji timu ifanye vizuri, wanahitaji timu yao ibaki kwenye ligi. Na mimi kama head coach na benchi langu la ufundi kwa ujumla tunapambana kuhakikisha kwamba hiyo target ambayo tumejiwekea kwa pamoja tunaifikia, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi ambazo wanafanya vijana, mimi naamini tutafanikisha malengo yetu.
Leo tulicheza mechi na Boma tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani, na mpira umeanza dakika 15 amenifunga bao. Kulikuwa na mistake ya mawasiliano kati ya kipa na beki wangu, na dakika 16 nikasawazisha. Kwa hiyo baadaye mpaka dakika 35 nikaja nikapata bao la pili, kwa hiyo mpaka na end of time naongoza kwa bao 2-1. Tumeenda off time, tumerudi, tumecheza, lakini bahati mbaya walitushambulia kwa haraka baada ya kupoteza mpira, kushambulia beki wangu ameenda central defender kwenda kuokoa, lakini mpira ukawa umemgonga mkononi, kwa hiyo mwamuzi akasema penati, wamesawazisha kwa penati, lakini mpira ulikuwa mzuri, tulikuwa tunashambuliana kwa zamu, kwa hiyo mpaka mechi imeisha ni 2-2. Matokeo kwangu si mazuri sana kwa sababu tupo katika mbio za kwenda kucheza playoff. Kwa hiyo sisi katika kundi letu tumecheza leo peke yetu. Nafikiri tutaangalia mechi zingine wenzetu watakapocheza, lakini bado ligi haijaisha, bado kuna mechi tatu ziko mikononi mwetu, ambazo hizo tatu ina maana tunacheza mbili nyumbani, tutatoka moja, tunacheza wiki ijayo na EF, tutatoka tutaenda kucheza na Majimaji Ruvuma, tutarudi kumalizia na Mlale. Kwa hiyo bado katika mbio za kutafuta playoff bado tumo, na ligi ni ngumu. Ligi daraja la kwanza siku zote emu yake kubwa ni kupanda ligi kuu, lakini ligi kuu unaweza ukawa unajitetea ukajipanga labda 4 bora, 6 bora, 10 bora, lakini lengo kubwa la ligi daraja la kwanza ni kupanda tu. Kwa hiyo bado tupo katika mazoezi, tutarudi uwanjani kujipanga kuhakikisha mechi ijayo tunakuja tunapata matokeo.